Now guys, welcome back to our YouTube channel. Today Ndindi Nyoro, a member of parliament from Kiharu, ameweza kuzungumza confronting William Samoei Arap Ruto. Unajua guys, Ndindi Nyoro amekuwa akituliza makali yake baada ya kuweza kuwa kicked out from the chair of the national budget pale. Kumbuka Ndindi Nyoro hakuongea yote mabaya. Hakuna kitu Ndindi Nyoro aliweza kuzungumza kibaya against William Ruto. But now place imefikia, Ndindi Nyoro ameamua ku speak out. Kumbuka today Ndindi Nyoro amezungumza, Rigathi Gachagua akazungumza, then huyu close ally ama mouthpiece ya William Samoei Arap Ruto, Oscar Sudi, ameweza kuzungumza. And I want you to pay attention to both clips, and we are going to realize that Ndindi Nyoro ameamka kwa usingizi and kuna uwezekano ya kwamba Babu Owino and Ndindi Nyoro kuvie a presidential seat in 2027. Unaona watu wangu? Kwanza so William Ruto is facing tough, tough moments hapa nchini Kenya. Kumbuka wakati ambapo Ndindi Nyoro decided to speak about hii mambo ya borrowing. Unajua Kenya saizi inadaiwa around 11 trillion Kenyan shillings kutoka kwa MIF, kutoka nchi tofauti tofauti. And don't forget, Ndindi Nyoro alikuja akazungumzia hii story kwamba we need to be spending less. But now ukweli wa mambo ni kwamba William Ruto is spending more than expectations za Wakenya. Because ukiangalia William Ruto anaendelea kukopa do, then anatumia vibaya. Ya kwanza, William Ruto decided to use money to impeach Rigathi Gachagua. Number two, William Ruto used a lot of money kwa trips. Number three, William Ruto used a lot of money financing Raila Amolo Odinga in AUC. Then don't forget, up to now, Raila Odinga demands a lot of money weekly. So uniambie sasa, tutakuwa na madeni kiasi kipi? And Raila and William Ruto has realized that kuna uwezekano ya yeye kuwa one term president. So what William Ruto is trying to do, anaendelea kukopa hizi do. Even now tunaambiwa kwamba William Ruto ako pale upande wa China kukopa do. Kabla tusikize Ndindi Nyoro, tusikize Rigathi Gachagua and Oscar Sudi. Sikiza kwanza hii.
With much. It has got everything to do with borrowing. You see, the editor who has drawn that cartoon is on point. The only reason as to why our president is in China, I believe, is to borrow. I am surprised when Honorable Karen Nyamu says that she does not think that the president is in China to borrow. I want to inform Karen that the president is in China to borrow, and if you doubt, even if you look at the social media handles of the people who are the president handlers, they will tell you what the president is doing. It is all over the media. He has already secured some loans from the Chinese people. But the problem with this situation is that we are putting ourselves into a hole that we might not be in a position to undo.
Not this time. He has not any loan this time. Before.
Why am I saying this? If you look at when Moi was in power, Moi left power when we had a debt of around 620 something billion, not trillion, billion. Then when Kibaki came, he left the economy with a debt of around 1.2 trillion. Then when Uhuru came, within a span of a whole 10 years, we went up to 8 point something billion. When President, trillion, sorry, trillion. When President William Ruto came, with only 2 years and something in office, he has borrowed 2 point something trillion, shy of 3 billion within a span of 2 years. What that tells you, if we go with this trajectory, in the next 5 or so years, we will be at 10 trillion with one administration. I
I'll give you a
have not finished. So I want to tell you, when the president came to power, he told us we are already in a hole. We must stop digging. We were very hopeful. We were hoping that the president will be the first person to lead us to stop digging this hole. But if you ask me, he has even dug it deeper. Number two, if you look at some countries in Africa, they are already defaulting. The consequences Of defaulting are dire. Why am I saying they're dire? Because the consequences is some of the strategic national installations can even be taken, because when they are signing these loans, they are taken as collaterals. So I want to advise the president, the future is not borrowing. The future is doing three things. One, let him minimize on wastage. Two, let him minimize on corruption. If you look at the travels, this government has spent the highest amount of money on travels, especially on foreign travels, then on entertainment, then on things like innovation, then on things like bribery. There were allegations that when the former deputy president was being impeached, there was a lot of exchange of money, which is taxpayers' money. So I want to advise the president, the best way out of this is to stop borrowing to come and fund recurrent expenditure. Because the reason as to why it is okay to borrow and come and fund development is that development will help you raise more taxes and be in a position to pay back your loans, even at an individual level. But you cannot go and borrow, come and eat, or do recurrent expenditure and then expect we will reach a point whereby these debts will be unsustainable.
Okay, Senator, you wanted to react briefly because it's...
Unaona guys, and that's why Ndindi Nyoro alizungumza, then John Mbadi akaenda kwa parliament confronting Ndindi Nyoro. But now we want us just now to listen to Ndindi Nyoro again today, jinsi ambavyo amejaribu kuonya tena William Ruto kwamba hizi pesa wakati tunawaambia mtumie hivi hamtaki, so you are just misusing resources za Wakenya, na hii ni taxpayer. Unaona watu wangu, so we want to listen kabla tusikize and show my like video kama kawaida, and nasema kwamba thanks for your great support na thanks kwa hiyo like yako ambayo umeweza kuoffer ndani ya hii video. Kwa hivyo guys, without wasting time, I want you just to listen first of all to Ndindi Nyoro, ndiposa tusikize Rigathi Gachagua. Unaona Rigathi Gachagua today alikuwa upande wa Nyeri, and Rigathi Gachagua alizungumza mambo mengi by the way, telling Kenyans that the only people ambao wanaenda kupeleka William Ruto nyumbani, Matiang'i, Stephen Kalonzo na Natembeya. Ama jamaa wanapeleka William Ruto nyumbani plus combination yake. So place Kasongo ako saizi anaendelea kuwa na wasiwasi kubwa tena zaidi. But first of all listen to Ndindi Nyoro jinsi ambavyo anajaribu kucaution na anajaribu confronting hawa majamaa. Ndindi Nyoro ameachana hii vitu za ujinga za kukimya kimya, ameamua kutoka nje because huyu jamaa amekuwa akiharasiwa. Sikiza.
Kuna jambo nilisema juzi, maneno ya nchi na deni. Na unajua saa zingine tunaongea maneno, people think we are, I see people on the defense, and especially ambao wanafanya decisions katika serikali. When a Kenyan or a leader raises an issue, it's not necessarily for people to be on the defensive. Yule yako anafanya maamuzi katika serikali, mwananchi wote wa Kenya, sisi wote tuko, we are all Kenyans. And there is no Kenyan who is more greater than another Kenyan. So ile tunatoa matamshi sio ya kwamba pengine waziri yule ama yule mwingine tunamkemea. Tunasema kwa sababu ni ukweli. One that is, Kenya, we must be very prudent in the management of our debt. Whether we like it or not, that is a very great threat that we face as an economy. Ukiangalia fedha ambazo tunakopa kama nchi, I believe there is another better way we can manage our public resources bila kuongezea Wakenya hapo beleni madeni kubwa. Na tukisema hayo, tunasema pia tukioffer solutions. And I gave the other day, instead of borrowing money that we are borrowing, for example, and these are things that I used to say even when I was serving in the previous position. If you check on in all the Hansards in Parliament, I always used to raise these issues. Government assets exist to make money for the government. They do not exist as jewels. Zile assets ambazo serikali iko nazo, zingine hata hakuna fedha iliwekwa hapo.
Government stake, for example, in Safaricom is more than or going to 300 billion Kenya shillings. It was more before. If we value an asset like Safaricom very well, the government can easily get the monies that we are borrowing externally by selling just a proportion of Safaricom as an institution. And the government can still continue influencing the decision in Safaricom through the regulation, through the regulators. Na kwa hivyo tuangalie other ways that we can raise resources za nchi, kwa sababu tukiendelea na mwenendo wa kukopa sana, wale watabeba mzigo ni wale wanakuja hapo mbeleni, na pia wale wako watakuwa na threat ya kwamba tukiweka mzigo ambayo italeta shida ya kwamba hata Kenya haiwezi lipa hiyo kodi, the effects are catastrophic. Na kwa hivyo ni vizuri we manage and prudently aim in managing public resources in a manner that we are not borrowing beyond our limits.
Unaona guys, huyo ni Ndindi Nyoro delivering a message to William Ruto. Hakuna mtu mwingine kama sio William Ruto, because William Ruto ndo ana control hii Kenya. Unaona watu wangu, William Ruto ako na authority ya kusema hii ifanyike na inafanyika, hii ifanyike na inafanyika. Unaona watu wangu? So ukiangalia today utakuja kuona kwamba Rigathi Gachagua alikuwa Kirinyaga. And niliona Rigathi Gachagua saying that nilifanya makosa kubwa kuamini Ruto na kumtafutia kura nikakataa kusikiza onyo ya Uhuru Kenyatta. Lakini kama jamaa alidanganya kanisa, mimi binadamu wa kawaida ni nani? Hey, hiyo ni makosa, hatuwezi rudia tena. Huyo ni Rigathi Gachagua. And don't forget, guys, you need to understand kufikia saizi, sijui kama mnaelewa kwamba Rigathi Gachagua financed William Ruto during his campaign in 2022. Because William Ruto hakuwa na enough finance ya ku make sure anapata hizo numbers upande wa Mount Kenya, Western, upande wa Central. People wanted money and William Ruto hakuwa na enough money. But no, Rigathi Gachagua alikuwa na do sana. That's why unaona Rigathi Gachagua alituambia kuna companies zake zilikuja zikawa shut down because alitoa pesa mingi zaidi kufinance William Ruto. That's why wakawin hiyo election, kufund IEBC, kufund ile system ambayo walikuwa wanatumia kuiba kura. Kulikuwa na hacker alikuwa anaingia ndani during night hours, wakati ambapo walikuwa na count hizo votes. Kulikuwa na hacker, na huyo hacker walikuwa mfani, walikuwa wamelipa pesa kutoka United States of America. Unaona watu wangu, that's why unaona William Ruto decided to use what? To use Rigathi Gachagua kama running mate wake. But majority wa MPs, majority member of parliament walikuwa wame-elect Professor Kithure Kindiki. Na Oscar Sudi akakuja kusema kwamba Rigathi Gachagua knows how much money I gave him to campaign. He goes around lying to people that he funded the campaigns. Let's be honest, Gachagua didn't even have any single cent. Huyo ni Oscar Sudi. Kumbuka Oscar Sudi alikuwa anatembea na around 20 million Kenyan shillings. Then unakuja kuona kwamba alikuwa na finance bishops in Mount Kenya. Unaona anapeana 20 million but hana wasiwasi. Bana ukiuliza hizi dozi zinatoka wapi? Hawezi kutuambia. Unaona watu wangu, bado unatuambia mambo ya corruption iishe Kenya. Na wao ndo wanatembea na 20 million kwa bag. Wana finance, wana promote mabishops na magari za more than 7 billion. Then sasa anatuambia kwamba Rigathi Gachagua ana do. Na hizi do ameingia pale ndani ndo akaanza kufanya kuzitoa wakati ambapo ako karibu na William Ruto, because huyu jamaa ni close ally ama mouthpiece ya William Ruto. Unaona watu wangu. Rigathi Gachagua pia aliweza kuzungumza today in Nyeri County, but alikuwa anaongea kwa lugha yao. But now alikuwa anasema kwamba Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i and Natembeya wata make sure wanapeleka William Ruto nyumbani iwapo watakuja kufanya hiyo combination, because yeye ni mtu mwenye atakuwa anafanya, atakuwa Anawapatia support especially upande wa Mount Kenya. Huyu jamaa ni kingpin. Na tunajua upande wa Mount Kenya tuko na around 85% ya votes, and William Ruto ali make sure ana snatch hizo votes in 2022. But this time round, even now saizi wakileta ballot papers wa vote, tutakuja kuona kwamba William Ruto will ending up getting around 25%. Unaona watu wangu, because Mount Kenya East na ni wachache, na kwa ile ngome ya Professor Kithure Kindiki ndio watavotia William Ruto, believe me or not. Your thoughts utakuwa unaniambia kwenye comment section. Have a good night. Bye bye.